Watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huku wengine wawili wakipata majeraha ya risasi katika maandamano yaliyojiri eneo la Kianjokoma katika kaunti ya Embu. Watu hao walikuwa wanalalamikia kuuawa kwa ndugu wawili waliokamatwa na maafisa wa polisi kwa kigezo cha kukiuka kafyu siku ya Jumapili. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA imeanza uchunguzi kubaini iwapo mauaji hayo yalitekelezwa na maafisa wa polisi.
Kianjokoma, kaunti ya Embu, mtaa haukaliki. Maafisa wa polisi upande mmoja, wakazi waliojawa na ghadhabu upande wa pili. Maandamano yaliyotawanywa kwa milio ya risasi na vitoa machozi. Katika purukushani hizi za siku nzima, watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi huku wengine wawili wakiuguza majeraha ya risasi hospitalini. Walikuwa wanaandamana kupinga vifo vya kutatanisha vya ndugu wawili wanaodaiwa kupoteza maisha yao mikononi mwa polisi. Benson Njiru Ndwiga mwenye umri wa miaka 22 na nduguye Emmanuel Mutura Ndwiga mwenye umri wa miaka 19 wanadaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi walipotoka katika duka la kuuza nyama eneo la Kianjokoma Jumapili usiku.
Ilikuwa kama ile haso yao ya kando because walikuwa warudi shule kutokea September, at least wapate ile ya mfuko.
Rafiki walioshuhudia kukamatwa kwa Benson na Emmanuel waliosema nasi wanadai kuwa maafisa wa polisi kutoka kituo cha Manyatta kaunti ya Embu waliwakimbiza na kumkamata Emmanuel kwanza.
Lakini saa kuanguka, si tulikuwa mbele kabisa na Ben. Mashu akagongwa sasa na huyo mkarao, ndio Ben saa akaona, akaanza tu kurudi, akaacha kukimbia, akaanza kurudi.
Rafiki hao walishuhudia wawili hao wakichapwa kabla ya kuingizwa katika gari la polisi lililoendeshwa kwa kasi kutoka eneo la tukio.
Kufika saa Monday hatukuwa na ripoti, hatujui alishikiwa wapi, hatukuwa cheki story ilikuwa inakaa hidden tu as in. So kufika no as in Tuesday, ndo tulikuwa nasikia ati wasee manze wamepass.
Nyumbani kwa marehemu ni pigo maradufu kwa mama yao Catherine Wawira, akikumbuka jinsi alisema nao wakimwarifu wako njiani.
Nikawaambia tafadhalini msikutwe na kafyu kwa barabara. But ilipofika saa 4 simu zao zilizimwa.
Na kama mzazi inaniuma, na mimi singetaka kuongea sana mambo ya hiyo majeraha. It was very painful sababu moja, ubongo inatoka.
Sasa halmashauri ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA ikitangaza uchunguzi wa mauaji hayo.
Uchunguzi wetu itaisha haraka na tunawahakikishia haki itapatikana kwa familia waliopoteza vijana.
Viongozi katika eneo hilo wakishutumu vikali idara ya polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika kuwakamata wawili hao na pia katika maandamano yaliyojiri hii leo. Miili ya waandamanaji waliouawa ilipelekwa katika makafani ya hospitali ya Embu Level 5 huku majeruhi wakilazwa katika hospitali hiyo hiyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.